Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Tuondoke hapo tuelekee kule Jangwani. Mwanaidi, Jangwani baada ya kupoteza mchezo wao wa kwanza kwa maana ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Rivers United, kikosi kimeendelea na maandalizi kwa maana ya mchezo wa marejeano ambao utapigwa Septemba 19. Sasa tunataka kufahamu nini kinaendelea mpaka hivi sasa kuhusiana na wachezaji ambao ITC zao kidogo ilikuwa kikwazo katika mchezo huu wa kwanza. Tumsikie hapo Rogers Gumbo, huyu ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano na mengi ya kutueleza.
Kama wao waliweza kushinda nyumbani na sisi pia nao tunaweza tukashinda ugenini. Tunatarajia kuondoka Alhamisi au Ijumaa.
Baada ya mechi ya jana, vijana wanaonekanaje mazoezini sasa leo na kuelekea hiyo Ijumaa ambayo mnataraji kuanza safari?
Wako vizuri tu, wako vizuri na kocha amerekebisha mapungufu ambayo ameyaona jana. Nafikiri inshallah Mungu atasaidia na sisi tutashinda ugenini.
Kwa maana hiyo wananchi wasiwe na mawazo mengi.
Mwachie na mawazo, timu yao ni nzuri tu, timu yao ni nzuri na tunaweza tukabadilisha matokeo.
Hali ya Makambo ambaye jana aliumia ikoje leo?
Makambo nafikiri anaendelea vizuri na atakuwepo katika msafara wa kwenda huko.
Na vipi kuhusiana na ITC za wachezaji wale watatu, mmefikia wapi hadi hivi sasa? Hakuna ongezeko la ITC ambayo imekamilika labda?
Hapana, unajua watu wametafsiri vibaya. Hakuna mchezaji wa Yanga ambaye hana ITC. Wachezaji wote wa Yanga wana ITC, lakini zilichelewa kufika.
Na hizo tatu ambazo zilichelewa kufika zimeshawafikia ama bado hakuna mabadiliko yoyote?
Zimeshawafikia, tumesha upload kwenye system ya CAF na CAF wamesha approve, lakini ni kwamba kwa sababu zimechelewa kufika, ni kwamba Yanga ikiingia kwenye group stage ndio wale wachezaji tutawatumia, ndio sheria za CAF zinasema hivyo.
Naam, na kocha wa makipa Razak Siwa hakuonekana, kulikoni?
Alikuwa na dharura kidogo, lakini kocha yupo
Kwa hiyo hivi tunavyozungumza yuko leo na vijana mazoezini.
kabisa kabisa, yuko mazoezini kule.
Na unawaambia nini wananchi?
Wananchi wakae tu mkao wa kula, timu yetu iko vizuri na tuna uhakika kwenda kupindua matokeo kule.
Wananchi wakae mkao wa kula. Wapo tayari kwenda kupindua matokeo ambayo yamechukua nafasi kwenye dimba la Mkapa. Tumesikia kuhusiana na ITC za Djuma, Fiston Mayele pamoja na Aucho. Bado.
Bado na unasikia hapa wanasema inawezekana labda wakifikia hatua za makundi wanaweza wakatumika, lakini kwa saizi ni haiwezekani tena. Kwa hiyo kinachoangaliwa hapo ni wachezaji wao ambao wapo nao Young Africans, ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakawapa matokeo tofauti na ambayo wameyapata hapa Dar es Salaam. Na uzuri ni kwamba mimi kwa jinsi ambavyo niliwaangalia Rivers United sio timu ambayo unaweza kusema ni kwamba haifungiki ama utahitaji nguvu kubwa sana kuifunga. Sawa, hakuna timu ambayo unaweza kuifunga kirahisi lakini bado kuna madhaifu ambayo wanaonyesha wanayo. Wanaweza kukuruhusu ukatengeneza nafasi ukawafunga. Yanga hapa alitengeneza nafasi za kutosha, jinsi gani ya kuzitumia ilikuwa ni tatizo. Kwa hiyo mwalimu anaweza akarekebisha hilo. Kwanza ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuzitengeneza nafasi, wanaweza kuzitumia nafasi ambazo watazitengeneza. Lakini hata wao wakipata nafasi hawana ule ukatili wa kusema kwamba watapata nafasi tatu alafu wataweza kufunga mbili. Ni timu ambayo inaweza labda ikatengeneza nafasi tano alafu wakaitumia moja. Kuna kipindi ile mechi iliyopita walikuwa wana advantage hadi ya kuwa na wachezaji watatu dhidi ya mmoja tena kwenye goli la Young Africans, na bado wakawa wanashindwa kuzitumia hizo nafasi. Kwa hiyo unaona kabisa kama Young Africans watakuwa wana umakini wa kutosha na kuna juhudi labda kama wataziweka tofauti na mchezo wa awali, kuna matokeo mazuri ambayo wanaweza akayapata. Lakini bado naiona nafasi ya Nick Bangala, yule mchezaji Mkongomani. Naamini kama Nabi ataamua kumtumia kwenye eneo la katikati ya uwanja, kuna kitu ambacho atakiadd. Mchezo uliopita ukimwangalia Mukoko pamoja na Zawadi, wote wawili walikuwa wanaonekana wakiwapelekea mpira hapo comfortable na mpira, kuprogress mipira kwa ilikuwa ni tatizo, lakini hata kuisaidia timu ikiwa haina mpira income to defensively, ulikuwa unawaona mchango wao sio mkubwa. Yani tunasema ni mchezaji ambaye yani yeye tayari yupo motivated, atacheza kwa ari kubwa sana.
Lakini kwenye mipira ya set pieces bado anaweza akachangia magoli. Angalia kwenye ule mchezo dhidi ya Zanaco tu, kuna kona ilipigwa akapiga kichwa ikaenda kugonga mwamba. Na Yanga kwenye ule mchezo walikuwa wanapiga kona nyingi alafu nzuri. Morocco wanapiga kona nzuri sana, lakini jinsi ya kutumia hiyo mipira ikawa tatizo. Kwa hiyo kama Bangala atapata nafasi, kwanza atawasaidia defensively, atawasaidia jinsi gani ya kuprogress mipira, anajua vizuri, lakini atawasaidia hata kupata magoli kwenye hiyo mipira ya set pieces.
Mwakisu, kipi ambacho kinatakiwa?